Wa ilayhi nushur. Amma ba'd, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tumtakie rehma na amani kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kumshukuru Allah kwa kuzidi kutuwezesha kuendelea kukumbushana masuala yanayohusiana na dini yetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni sababu ya kuijua dini yetu kutokana na ikhlasi tulizokuwa nazo na malengo tuliyokuwa nayo. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kupitia katika sababu hiyo. Tukiwa katika mwisho wa kitabu chetu, to katika kurasa wa 52, tukitazama mlango wa 18 au somo la 18 kubainisha aqida ya Ahlusunna wal Jamaa fi sha'irati aljihad, katika alama hii au jambo hili la jihadi, jihadi ambayo katika zama hizi imechukua sura mpya, siyo hiyo jihadi ambayo inayokusudiwa, bali imekuwa ni vurugu, vurugu. Lakini yote ni tahadhari ambayo aliitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa umma wa Kiislamu utagawanyika makundi 73. Moja katika hayo makundi ni kundi hili la kina makhawarij ambao wao wameamua kujitengenezea sheria zao na jihadi katika mfumo wao. Wanamuua kila wanayemuona, wanateka kila wanayemuona na kupora mali za watu. Kwa hiyo hizi ni vurugu, sio jihadi. Na kuna kipindi vijana walihamasika kweli, wakaenda, wengine wakafa. Sasa sijui ilikuwa ni halali kufa au hapana, Allahu aalam. Ndio hiyo ambayo tunasema unapokuwa ni mjinga katika dini, basi kila upepo utakaovuma kwako utakuwa ni sawa. Ukitoka kaskazini kwenda mashariki, twende. Ukitoka magharibi kwenda mashariki, twende. Ukitoka juu kwenda chini, twende. Juu chini, juu, twende. Kwa nini? Kwa sababu una ujinga katika dini. Kwa hiyo hayo ndio yamekumba umma. Lakini kitazama msimamo wa Ahlusunna na itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, anasema yu'minu Ahlusunnati wal Jamaa bi anna aljihada fi sabilillahi min afdal qurbatin ila Allah wa annahu dhilwatu sanami lislami wa yaltazimuna الضوابط الشرعية التي شرعها الله في هذه الشعيرة، وهي أن يكون المقصد من الجهاد رفع كلمة التوحيد وإيصال الخير لهم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله عز وجل. Wanaamini Ahlusunna wal Jamaa bi anna aljihada, kuwa jihadi ambayo imekuja ina taarifu nyingi za wanachuoni. Kuna ambao wanasema jihadi huwa badhlul juhdi fi sabilillah, ni mtu kutoa kufanya jitihada kadiri ya uwezo wake katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ina malengo ya linusrati alhaq, kwa ajili ya kuinusuru haki, lakini wa raf'i dhulmi, na kuondoa dhulma ambazo zinaweza zikawemo, wa tahqiqi alkhairi, na kule kuthibiti khairi katika jamii, wa nashri alhidaya baina nnasi, na kueneza mwongozo baina ya watu.
Hiyo moja katika taarifu ambayo imeiweka kuwa ni mtu kufanya jitihada kadiri awezavyo katika njia ya Allah. Na maana hapa anaposema njia ya Allah, kwa kutumia sheria na dhawabitu sharia na vidhibiti vya kisheria, lakini akiwa na nia kufanya kwa ajili ya Allah. Lengo ni nini? Linusrati alhaq, lengo ni kuinusuru haki, lengo ni kuinusuru haki. Lakini wadafi dhulmi, na kuondoa dhulma ambayo inaweza ikawepo katika jamii, wa tahqiqi alkhairi, na kuthibitisha khairi katika jamii, lakini wa nashri alhidayati baina nnas, lakini na kueneza hidaya, mwongozo wa Allah baina ya watu. Kwa hiyo inaweza ikawa labda inaenea zaidi. Kwa hiyo maana ya jihadi miongoni mwa maana ambazo zimekuja na wanachuoni. Kwa hiyo anasema bi anna aljihada fi sabilillahi min afdalil qurbatin ila Allah, hakika jihadi hii ambayo tumezungumza maana yake katika njia ya Allah, min afdalil qurbati, ni katika bora ya vikurubisho vya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika bora ya vikurubisho vya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu dhilwatu sanami alislam, ni katika kilele cha wema, kilele cha ubora katika Uislamu. Kilele, yani ukisikia mambo ambayo ni bora kuliko yote, basi ni mtu kufanya jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wayaltazimuna dhawabita shar'iyya, lakini wanalazimiana, wanashikamana na dhawabit, vidhibiti vya kisheria ambavyo vimewekwa, kanuni za kisheria, masharti yaliyowekwa ya kisheria, allati shara'aha Allahu fi hadhihi sha'ira, vidhibiti ambavyo, kanuni ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika alama hii, katika hadhihi ashaira, katika alama hii. Na shaira haina maana kuwa inafanya kazi kwenye jihadi tu, kwa sababu kuna ile ambayo imekuja, waman yu'azzim sha'air Allah, mwenye kuheshimu alama za Allah, fa innaha min taqwa alqulub, kufanya hivyo ni alama ya uchamungu wa moyo. Sasa ukitazama hii sha'air zinagawanyika kama anaosema, kuna sha'air ambazo ziko za wazi ambazo zinaonekana kama vile zile arkanul Islam, kusimamisha swala, kutoa zaka, kwenda hija. Hizi ni alama ambazo zinaonekana, zinautambulisha Uislamu. Unapoisimamisha sala, maana wewe umedhihirisha alama ya Uislamu. Unapoenda hija umedhihirisha alama ya Uislamu. Unapotoa zaka umedhihirisha alama ya Uislamu. Unapofunga mwezi wa Ramadhani umedhihirisha alama ya Uislamu. Zote hizi ni sha'air, alama za Uislamu. Lakini hata kuna sha'air, alama za zama kama zama ambazo zinatokea katika wakati maalum, mfano shahr Ramadhani, mwezi wa Ramadhani. Hii ni alama ambayo inatokea katika kipindi fulani. Lakini kuna miezi ya hija, hizi ni sha'air, ni alama za Uislamu. Zote hizi ni sha'air. Lakini kuna alama za sehemu kama sehemu, kama unavyoona msikiti wa Maka ni moja katika shairi za Uislamu, msikiti wa Madina, msikiti wa Palestina Quds, ambao kwa sasa kwa ujumla katika hali ndio hivyo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aufungue msikiti huu kwa sababu ni moja katika alama kubwa ya Uislamu. Kwa hizo hizi ni alama. Kwa hiyo na jihadi ni moja katika alama kubwa ya kuonyesha Uislamu. Kwa hiyo unapokuwa unafanya jihadi lazima kuwepo na vidhibiti, kuwepo na kanuni ambazo atazitaja kwa ufupi kutokana na muda, kwa sababu Hautoshi muda wangu wa leo ni mdogo sana. Wa hiya an yakuna almaqsada, lakini iwe hii jihadi, jitihada unazifanya, basi maksada min aljihad, katika jihadi unaifanya, rafu kalimati tauhid. Namba moja, rafu, kuinua neno la tauhid, iwe ndo namba moja. Na hiyo ndo ilikuwa namba moja kwa mitume. Tuliona jana kwenye al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, tukatazama mambo matatu ambayo walikuwa nayo manabii, walisimama nayo. Moja tulionaje? Taarifu nasi birabbihim, ni mitume kuwajulisha watu kuhusu Allah. Hiyo ndio namba moja. Kwa hiyo ilikuwa ni akida. Kwa hiyo antakuna almaqsada min aljihadi rafu kalimati tauhid, iwe ni kupambana tauhidi, ajulikane Allah subhanahu wa ta'ala. Wa isalu alkhairi lahum, lakini na kuweza kuwapatia wao kheri wao, yani kheri mbalimbali ambazo zinazopatikana katika Uislamu. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man qatala, yeyote mwenye kupigana, litakuna kalimatullahi, ili liwe neno la Allah, hiya al-ulya, ndo liwe la juu, neno la Allah liwe la juu, fahuwa fi sabilillah, basi huyo mtu atakuwa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man qatala, atakayepambana, atakayepigana. Sasa ukitazama man qatala haina maana kuwa inaingia tu kwenda kushika panga. Ndio maana hapa wale wenye kujitahidi wanachuoni katika kugawa zile anwa'il jihad, anwa'ul jihadi katika kugawa, moja katika walioiweka walisemaje? Jihadi ya nini? Ya nafsi. Yani kwanza upambane na nafsi yako, kwanza utengeneze nafsi yako, nafsi yako imjue Allah subhanahu. Na hii ni jihadi kubwa, jihadi kubwa. Ndio maana hata katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna fil jasadi mudgha, katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna pande la nyama. Imam Fauzan amesema rahimahullah, amesema pande hili la nyama ni dogo sana ukilinganisha na mwili, lakini ni mfalme mkubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Ndio ambaye anaongoza jicho, anaongoza sikio, anaongoza mkono, anaongoza tumbo, anaongoza kila kitu. Sababu ni wapi? Ni moyoni. Kuna pande la nyama, linapotengamaa pande hilo, basi mwili wote unatengamaa. Yani wewe chukulia mfano siku imani yako, kila mmoja anajua kushuka kwa imani na kupanda kwa imani. Ikitokea imani yako ikawa imepanda, tazama na viungo vyako vinavyokuwa. Yaani utashtukia viungo vyote vinafuata moyo. Mkono unakuwa uko makini, jicho linakuwa liko makini, kutembea uko makini, kufikiria uko makini, hata kwenye ibada namna unavyokuwa unanyenyekea. Lakini tazama imani inaposhuka, tazama unapoingia kwenye swala, fikra nyingi, mawazo mengi, nafsiyati nyingi kwenye nafsi. Kama ulikuwa kawaida ya kusali sunna baada ya swala au kabla ya swala, hausali. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako, imani yako imefanya nini? Sasa hiyo jihadi namba moja ukiona umeifanikisha. Ndio maana hata ukitazama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika mji wa Madina, mji wa Maka, miaka 13 akiandaa nini? Akiandaa nafsi. Sikishuka aya za tauhidi za kumjulisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni kweli ukitazama Mtume miaka 13, tazama anaamua sasa kuhama, tazama kundi ambalo lililomfuata ambalo tayari, na hicho kilikuwa ni kipimo cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wa Makka. Kwa hiyo wale waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam nafsi zao zilikuwa tayari zimeshaandaliwa, zinajua zinafanya nini. Sasa wanaingia katika mji wa Madina, Wanawakuta Ansari nao kawaandaa. Aliwaandaa miaka mingapi? Aliwaandaa miaka miwili. Inafika mwaka wa pili, basi ndo Allah subhanahu wa ta'ala akawatazama waumini, ikabidi ifaradhisha nini? Jihadi. Kwa nini ilifaradhisha jihadi? Moja katika dhawabit, dola limeshasimama tayari, dola imesimama, mtume ana nguvu, lakini mji wa Madina wa Maka mtume hakuwa na nguvu. Tazama, Bilali anaadhibiwa, familia ya Ali Yasi wanaadhibiwa, anafika mtume anatazama, anasemaje? Isbir ya al Yasi fa inna mau'idukum aljanna, kuwa na subira ewe familia ya Ali Yasi, hakika ahadi yenu kwa Allah ni nini? Ni pepo. Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu mtume hakuwa na nguvu ya kusema ni wanusuru, lakini anafika kwenye mji wa Madina tayari ana nguvu, watu wana imani, lakini tayari dola ya Kiislamu ipo. Basi Allah akajiridhisha kuwa hawa wanaweza wakapambana kutokana na zile dhulma, basi akawa ameidhinisha jihadi, wakawa sasa wakapigana. Ndio maana moja ya maaraka aliyopigana ni vita gani? Vya Badri, vita ambavyo vilipiganwa vya Badri katika mwaka huu. Kwa hiyo jihadi ilifaradhishwa mwaka wa pili. Sasa ukitazama miaka ya Maka miaka 13, si ndivyo? Ukiweka Madina miaka miwili, si ndivyo? Na maana 15 bado watu wanaandaliwa na hawa wana mtume. Kwa hiyo na sisi katika kidhibiti hicho namba moja, lazima tufanye jitihada kubwa sana, kwanza kuziandaa nafsi zetu, jihadi kubwa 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 sana. Kwa hiyo akasema, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah wa an yakuna al-jihadu tahta qiyadatin imamin min a'immati al-muslimin. Hiyo kidhibiti cha kwanza lazima tuwe na nini? Na dola. Tunakubaliana hilo? Lazima tuwe na nini? Tuwe na dola. Ndio maana ukitazama sasa hivi kuna shubha nyingi katika upande wa jihadi, wamezitaja baadhi ya wanachuoni, ikiwa tutafika. Lakini jambo la pili, lazima kuwepo na kiongozi wa Waislamu, kiongozi wa Waislamu. Sasa ukitazama zama hizi Bukoba kuna kiongozi anaweza kuamrisha jihadi, bwana twende kupigana. Baadhi ya maeneo kuna kiongozi. Yani ni vikundi ambavyo vinajitokeza. Ndio maana makhawariji baadhi tuliyoyagusa mambo haya walikuwa wakihudhuria darasa zetu wakaacha kufanya nini? Kuhudhuria darasa. Kwa nini? Kwa sababu tuligusa pale ambapo wao walikuwa hawataki. Kasema kumbe huyu si mwenzetu. Kasema afadhali mwende. Wakafanya mijadala, wakahangaika, kila wakija akasema hamna, hakuna jihadi. Mwisho darasa langu akawa hawahudhurii. Allah subhanahu wa ta'ala akaonyesha, kumbe kwenye maeneo yetu na makhawariji, hata nyinyi mnao kwenye maeneo yenu. Gusa kwenye maeneo maalum utaona watajitokeza, mtawajua kuwa hawa ni makhawariji ambao wanao amrisha jihadi. Kwa hiyo kiongozi anayejulikana kama ni dola ya Kiislamu ipo inajulikana, basi akiwepo kiongozi, basi hapo jihadi inaweza ikasimama. Ndio maana Mtume salama qala nabii salama wa innamal imamu, hakika kiongozi junnatun, ni kinga, yuqatalu min waraihi, yuqatalu, kuna piganwa nyuma yake, nyuma ya nani? Ya kiongozi. Lakini wayutaka bihi, na wanajikinga kwa hiyo nani? Kiongozi. Maana wanakuwa na kiongozi wa kuwaongoza na kuwaamrisha. Waqala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wal jihadu la yaqumu bihi illa ulatul umuri. Nasema jihadi haiwezi ikasimama isipokuwa kuwepo na nani? Na kiongozi. Jamani, kiongozi si hawa viongozi hawa kubandikwa. Kiongozi lazima akubalikwe na umma, kuna dola ya Kiislamu. Sasa labda ndio tujiulize, hivi sasa hivi kwenye ulimwengu tuna kiongozi?
Naam. Tuna kiongozi? Hamna, hatuna kiongozi. Tuna viongozi, tuna viongozi, hatuna kiongozi. Tuna kiongozi imamu, tuna kiongozi nani. Sasa wewe ukawa wewe kiongozi, hata kama ungekuwa kiongozi wa jimbo, ukakaa na watu wako wasema bwana tuanzishe jihadi. Wewe ukifa utakuwa ni halali. Yaani ukifa utakuwa, yani wewe ni halali. Kuna mtu kujihalalishia jambo pasina ulazima wa kujihalalishia. Sasa waliondoka kwenye jihadi si walikufa? Sasa walienda wanasemaje? Alhamdulillah, nimekufa katika jihadi. Jihadi ipi? Jamani, mimi nawaasa vijana mlihamasika mkakimbia mkaenda. Sasa kuna haja ya kutazama ni kipi unachokifanya. Kwa hiyo sharti la pili lazima kuwepo kiongozi, sio viongozi tuliokuwa nao. Wa annahu la budda min i'dadi alquwwati alkafiyati liljihad. La pili ni nguvu, na nguvu lazima zipo za asili, nguvu za asili. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya imani, quwwatul iman. Jamani, kinachopigana sio mkono. Na turudi kwenye historia, msome wale walio wao. Hata ukitazama historia wale waliomuua nani, Abu Jahali, wale vijana wawili walitoka wakasema sisi tunachotaka kufanya, historia ni historia kubwa mpaka na wao Abu Jahali akasema sisi tunasikia kuna mtu anamtukana nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo ndio tunamtafuta. Walienda kwa ajili ya kumtafuta Abu Jahali tu peke yake, lakini wanajua huyu Abu Jahali ana ulinzi, lakini hawakutazama ulinzi aliokuwa nao, lakini walienda mpaka wakafanya nini? Wakamuua. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajua wanachokifanya, lakini ya quwwatul iman, walikuwa na nguvu ya imani. Kwa hiyo anasema i'dadul quwwa, jambo la kwanza ni nguvu ya imani, lakini nguvu ya imani lazima itoke kwenye misingi iliyo sahihi, misingi ya aqida ya Ahlusunnati wal Jamaa alkafia. Lakini baada ya hapo kuna nguvu nyingine ambayo inabidi iende na wakati uliopo. Unajua zama za Mtume walikuwa wakitumia mikuki, sawa? Lakini sasa hivi unaenda kutumia mkuki wapi? Ha? Watu kwenye teknolojia. Ina maana kuna haja na nguvu ziwe ni zinaendana na ule wakati. Ulimwengu wa kidijitali, ulimwengu wa teknolojia mwenayo. Naenda kupambana nani? Je, huyu unaenda kupambana na nipi? Usitegemee kuwa ni kama mimi kwa kuwa na imani tu bana, nina imani 100%. Alafu na panga langu, si ndivyo? Alafu jamaa yako anakombora. Au na kisu. Sasa bwana mimi naenda. Sawa, imani unayo ni sababu kubwa. Lakini sasa nguvu nyingine unayo hii. Yaani mtu yuko Ulaya anakutungua hapo ulio hapo. Lakini wewe una panga, umeshikilia panga. Sasa unasubiria kombora likije ndio likate na panga au? Kwa hiyo na nguvu lazima ziendane na wakati. Lakini pamoja kuwa na nguvu unayo, Uislamu unaujua. Lakini kuna elimu hii ya muasi lazima uisome. Elimu hii ya dunia lazima uisome, uijue. Usome siasa tu sharia, usome siasa ya kisheria ambayo inaweza ikakuongoza wewe kupangilia jihadi ya kisheria. Kwa hiyo vinavyohitajika jamani vingi. Tulikuja tukaaminishwa katika zama hizo za ukoloni, na fikira hiyo bado ipo. Usichanganye dini na siasa, sawa? Sasa kwani kwenye dini hakuna siasa? Ipo siasa sheria, ipo siasa ya kisheria ambayo inaweza kukuongoza, kwa sababu utawala ni siasa, si ndivyo? Sasa wakakwambia bwana, usichanganye siasa na nini na dini, dini kivyake na siasa, na watu wakabeba fikira hii, tukaanguka.
Maana hata kuna kitabu kimoja cha Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah anazungumzia siasa sharia, kitabu kizuri tu. Ukisoma kile unatazama siasa ya kisheria namna ilivyo. Kwa hiyo lazima nguvu nyingine sio imani tu na kusoma Uislamu tumemaliza, lakini hata elimu ya maasi lazima uisome, namna ya kupambana nao watu hawa. Kwa hiyo wakikupiga kielimu na unawapiga kielimu, sawa? Wakupiga kwa kombora nawe kwako, jamani, una kisu, utakufa kabla ya kufikia malengo. Kwa hiyo sisi tunazungumzia misingi, haina maana tunaamrisha jihadi. Tujue misingi. Kwa hiyo jihadi min a'zami, ndio akasema wa'iddu lakum mastata'tum min quwwati. Wa'iddu lahum, Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza. Jamani, tukiwa tunasoma aya, hebu tukae tutafakari, usipitepite tu aya juu juu. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khayl, umesoma umemaliza. Amna, kaa utazame hivi Allah subhanahu wa ta'ala alikusudia nini ndani yake. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha Waislamu wafanye maandalizi kwa ajili ya hao makafiri kadiri watakavyoweza. Kadiri watakavyoweza, min alquwa, katika nini? Katika nguvu. Nguvu. Yaani hapa kila mmoja nguvu atafsiri kivyake, na wakati mwingine ulimwengu namna ulivyo unakufundisha nguvu inayohitajika. Kama unayo jamani, wewe endelea kupambana nafsi yako na waumini wako, kwa sababu bado waumini wanahitaji kufanya vitu vingi ambavyo inabidi wapewe. Mpaka mwisho mwa aya. Lakini wayara ahlu sunnati wal jamaa anna min a'zami aljihadi ay yujahida al-insanu nafsahu sinivyo ala ta'ati llah, ni mwanadamu anna min a'zami aljihad, moja katika kubwa ya jihadi ambayo inabidi uifanye, ay yujahida al-insanu nafsahu, ni mwanadamu kupambana nafsi yake, tena nafsi yake kutokana na vitu vingi, kutokana na shetani na vitu vingine. Ala taati llahi, kwanza toa ya kumtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe tazama tulivyokuwa na udhaifu tuliokuwa nao sasa hivi, tuko msikitini, si ndivyo? Yawezekana mtu akaishi hapa nyumbani, alikuwa asali sunna kablia baadia, akaja hata hapa fursa nayo, lakini hata kablia na baadia ikamshinda. Tahiyatul masjid ikafanya nini? Ikamshinda. Hata walau unajua kusoma Qur'ani, hata Qur'ani ikafanya nini? Ikamshinda. Hata walau haya twende, hata walau nyumbani wewe ulikuwa hata qiyamu leili usali, hii ni fursa, hata qiyamu leili hata walau kwa wiki mara moja. Alafu wewe unataka bwana, mimi niende kwenye jihadi, hujaweza ya kwako wewe mwenyewe kablia na baadia, alafu naenda kupigana jihadi. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, walladhina jahadu, wale ambao waliofanya jihadi kwetu, lanahdiyannahum fina lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza katika njia yetu. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kufanya vizuri. Wa anna min afdalil jihadi fi sabilillahi ad-da'wata ila Allah, hakika bora ya jihadi katika njia ya Allah baada ya kupambana na nafsi, anasema ad-da'wata ila Allah ni kulingania. Jamani, ni maneno ameyaleta kwa ufupi, lakini masharti dawabiti zipo. Kwa sababu tumeona ya kwanza hapo, jihadi ya kwanza jihadu nafsi, lakini ya pili ad-da'watu ila Allah, kulingania, kuwalingania watu, wa nashra al-ilmi, na kueneza elimu. Ni jihadi kubwa baina nas. Wallahi hii ni jihadi kubwa. Mimi huwa kumbushane wakati sunna imeingia, mnakumbuka? Sunna imeingia, mnakumbuka Vurugu zilizokuwepo. Kuna watu walizuiliwa kusali kwenye misikiti, kuna watu ambao walikuwa wanatingisha kidole wanakishika, sawa, anakishika. Sasa wewe niambie, wallahi hiyo jihadi, kwa sababu wewe kama hauna subira unaweza ukampiga kofi, lakini mko ndani ya swala. Sasa itakuwaje mkipigana makofi ndani ya swala? Kwa unakubali tu, anakishika, mwisho namaliza salamu alaikum, salamu alaikum, anakiachia, halafu unaendelea. Kwani hakuna walioitwa mabeberu? Hakuna walioitwa majogoo? Kwa sababu suruali yake imefanya nini? Sasa naonaje kama msingevumilia? Ni njao. Kama msingevumilia ingekuwaje? Tungekuwepo hapa? Hamna. Lakini tulivumilia, tukaendelea kueneza elimu mpaka sasa hivi unaona sunna watu wanafanya nini? Wanaelewa, na sunna inakata mbuga kweli kweli, yani inaenda. Kwa nini? Kwa sababu ni subira walioifanya ilikuwa ni jihadi kubwa ya kueneza elimu. Na lau kama tutaendelea hivyo, miaka inayokuja sunna inakuja kupasua hata zile ngome ambazo zilikuwa ni ngumu, inaenda kuzipasua. Wanashra alilmi, na kueneza elimu baina ya watu. Lakini waradda ala a'dai alislam min alkuffari, na kuwajibu maadui wa Uislamu katika makafiri, walmunafiqina, na wanafiq. Tunao wanafiki, sawa? Wanafiqina. Na katika vitu ambavyo tunatahadharisha navyo wanafiki, tuwe makini na nini? Na unafiki. Wa ashab albid'i, na watu wa nini? Wa bid'a. Watu wa bid'a au nafikiri tunawajua, ndio mapambano yetu makubwa sana. Tauhid, watu wajue Allah, lakini watu wajue Mtume sallallahu alayhi wasallam na mtume wake. Fala tuti'il kafirin, Allah anamwambia Mtume usiwatii makafiri, wajahiduhum bihi jihadan kabira, usiwatii bali hao inabidi ukomae nao jihadan kabira, jihadi kubwa. Ay jahiduhum bil Qur'an, jahiduhum, pigana nao jihadi bil Qur'an, kwa hoja nini? Ya Qur'an. Maana utumie Qur'ani biraddi shubahim, kwa ajili ya kujibu na kupambana na shubuha zao walizokuwa nazo. Wana shubuha nyingi, Wana shubuha wahdatul adyani, sasa hivi ipo mitaani wahdatul adyan, ipo haipo? Wahdatul adyan, yani kuwa na dini moja, Wakristo, Waislamu wote tuwe na dini moja. Sasa hizi ni shubuha ambazo zipo mitaani, lazima tupambane nazo. Utaona kuwa ni kidogo, lakini zinashika kasi, na shubuha zingine ambazo zilizomo mitaani tunazijua. Wa da'watihim ila alhaqi, na kuwalingania wao, kuwaelekeza katika haki. Wa hadhihi ayatun makia, hii ni aya ambayo ya Makka. Wa qala an-nabiy sallama jahidul mushrikin bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Naona hapo jahidul mushrikin, pigana jihadi na washirikina, bi amwalikum, kwa mali zenu, yani mali zenu. Hapa amesema mshirikina, washirikina, kwani washirikina hatuna hapa? Kwenye mali tunaenda sana kama kwenye jihadi, sawa. Wallahi madai tunapata tabu, si ndivyo? Tunapata tabu sana, lakini Mtume anasema bi amwalikum, kwa mali zenu. Madai wanapata tabu, madai hawana hata ufadhili, madai wanapata, yani kwa ujumla kuna haja ya madai hawa kuwatazama kwa jicho la karibu kupitia kwenye mali, hata walao kuwawezesha. Wallahi kuna misikiti ambayo Hawana hata wa kusoma hutuba, hawana hata madrasa wa kuwafundisha, hata walau kusoma hutuba ya Ijumaa hawana. Lakini nani ataenda? Yupo sawa, lakini ataendaje? Hana uwezo wa kwenda. Wa anfusikum, na nafsi zenu nyinyi wenyewe, wa alsinatikum, na kwa kuzungumza. Wa hum yatabarrauna min kulli ma shawaha hadhihi shaira, wao ni wenye kuwa mbali na wenye kujiepusha na kila wale ambao shawaha, wenye kutia ubovu na kuharibu katika hii alama ya jihadi. Shaira biadami iltizami bihadhihi dhawabit ash-shar'iyya, kwa kutolazimiana na kanuni hizi za kisheria. Kwa hiyo kuna shubha nyingi. Tazama jihadi ya hivi sasa. Na moja katika ubovu wa jihadi ya hivi sasa wanaoifanya, alghulubu fi takfir, kuchupa mipaka katika kuwakufurisha watu. Jamani, wanakufurisha wakufurisha, wanakufurisha watu. Kila ambaye hayuko pamoja nao ni kafiri, kila ambaye anashirikiana na makafiri ni kafiri. Kwa hiyo wanakufurisha. Ni akina nani wanaokufurisha? Al-Khawarij. Makhawarij wanakufurisha watu kwa sababu wanapambana jihadi hiyo. Lakini pili, kuna shubu waliokuwa naye wao, wanasema kuwa jihadi ni fardhu aini fi kulli hal, yani fardhu ya lazima wakati wote. Jamani, ni kweli si kweli? Ipo, lakini sio mtazamo sahihi. Kama ingekuwa jihadi ni fardhu aini fi kulli hali, katika hali yoyote, basi Mtume angepigana jihadi alipokuwa upande wa nini? Maka, angepigana jihadi sawa, lakini anakuja kupigana jihadi akiwa Madina. Kwa hiyo sio kweli jihadi kuwa ni fardhu aini fi kulli hali. Lakini wujubu aljihadi bighairi idhni al-imam, wajibu wa jihadi pasina kuwa na idhini ya nani? Ya kiongozi. Kwa hiyo mnajipanga kikundi, bwana tuanzishe bila idhini ya imam, bila idhini ya kiongozi, na nyinyi mnaenda kupigana jihadi. Hii ni shubu ambao waliokuwa nayo. Tasikia sehemu fulani bwana, kumetokea watu bwana wanapambana kule, kiongozi wao ni nani? Subhanallah, kiongozi wao ni yule ambao walimuona kwa nafasi. Kwa hiyo hii ni shubu waliokuwa nayo. Lakini nyingine, katika sheria ya jihadi haupaswi kuua watu ambao ni raia ambaye ana silaha na nini, lakini wanafanyaje? Yastabihuna alkull, yani wanahalalisha mtu yoyote ambaye hayuko pamoja na wao. Lakini Mtume anaamrisha watu waende kupigana jihadi, anawapa masharti: msimpige yule ambaye hawapigi, msimpige mwanamke, siwapige watoto, si ndivyo? Msiharibu mali. Lakini wao wanafanyaje? Wanateka watoto, wanajilipua, si ndivyo? Mtu anavaa mabomu, anaingia msikitini, analipua watu. Humu kuna watoto, kuna wanawake, kuna watu wazima, kuna wazee. Sasa wewe unapomlipua mzee inakuwaje? Mlipua mtoto. Kwa hiyo wao yastabihun alkulli, wanahalalisha, yani kila mtu ambaye hayuko pamoja na wao kwao ni, lakini wana hali ya salbul amwal, kupora mali, kuwateka kama wanavyosikia wao yoko kule, unasikia wamewateka watoto 1000. Wanahitaji nini? Wanahitaji fidia. Sawa, hiyo ndio jihadi. Jamani, jihadi iliyoko sasa hivi ni upuuzi, sio nini? Sio jihadi, sio jihadi. Kwa hiyo hiyo nitakuwa nimemaliza hii darasa, limeisha ile jihadi. Jamani, jihadi tumeelewa? Imeeleweka jihadi? Sasa waambie vijana wamehamasika sana wakaenda wakafa. Sasa sijui walipokufa walikuja wakakaa matanga au nini, Allah Allah. Darasa letu la mwisho kubainisha aqida Ahlus-Sunna wal Jamaa fi makarimil akhlaq.
Katika kujipamba na tabia nzuri, Ahlusunna wal Jamaa wana kawaida ya kujipamba kwa sifa nzuri, na hizi sifa ndo ambazo zimewapambanua wao tofauti na watu wengine. Ni sifa ambazo ni nyingi sana. Ukitaka kujua hii, kuna kitabu kimoja kinazungumzia aqida Ahlusunna wal Jamaa. Kipo, ni kitabu kizuri kweli, kikipata kinaweza kikakupa faida kubwa. Anasema yadinu Ahlusunnati wal Jamaa bimakarimil akhlaqi, bimakarimil akhlaqi. Wa Ahlusunna wal Jamaa wanajipamba kwa sifa, kwa tabia nzuri. Lakini sasa hivi tunazungumza sisi yani maana tunabidi tujipambe kwa sifa nzuri. Wayataqiduna anna akmala almu'minina imana ahsanuhum akhlaq, wanaitikadi katika mioyo yao anna akmala almu'minina imana, hakika katika waumini waliokamilika kiimani, ahsanuhum akhlaq, ni mzuri mno katika tabia nzuri. Yani yule ambaye ana tabia nzuri ndo ambaye amekamilika kiimani. Sasa nisome mpaka mwisho afu tutazame hizi nani kama zawadi ya kumaliza darasa. Wayamuruna bimahasini al-a'mal, lakini wanaamrishana kutenda matendo yaliyo mazuri, kasilati rahimi, kama vile kuunganisha udugu, lakini wa birri alwalidain, wema wazazi wawili, wa husni aljiwari, na ujirani mwema, wa husni almuamala, lakini muamala ulio mzuri, wayanhauna an masawi al-a'mal, lakini wanakataza matendo mabaya, kalfakhri, kama vile kujifakharisha, wal khuyalai, na nini, kiburi, majivuno. Ndio maana Mtume salama akasema la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharrati min kibri, hatoingia peponi yule ambaye atakayekuwa na sehemu ndogo ya kiburi katika nafsi yake. Unajua mithqala, ukisoma maana ya mithqala wanasema ni ukiwa ndani, mfano jua linaelekea kuzama, kuna ule mwanga ambao huwa unapiga ndani, si ndivyo? Unapita dirishani. Sasa ukitazama kwenye ule mwanga ule, kuna kule kama vumbi vumbi fulani, naviona vile vumbi, hiyo ndio mithqala. Yaani hiyo mwenye kuwa na sehemu hiyo ya kiburi hatoingia wapi? Peponi. Je, kama utakuwa na kiburi kinalingana punje ya ulezi, eh? Hiyo ndio mithqala hiyo. Kwa hiyo na maana ahlu sunna tabia zao hawana kiburi, hawajivuni. Wal-i'tida ala khalqi llahi bighairi haqq, na kufanya uadui, kuwafanyia uadui viumbe wa Allah pasi na kuwa na haki yoyote, maana kuwadhulumu. Wa hum fi kulli dhalika mustaniruna bikitabillahi wa sunnati annabiyi sallallahu alaihi wasallam bifahmi sahabati nabii. Yani wa hum fi kulli dhalika, wote katika mambo haya yote, yastaniruna bikitabillah, mwongozo wao ni nini? Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bifahmi sahabati nabii, kwa ufahamu wa masahaba waongofu. Si bado muda upo? Na sasa baadhi ya tabia za ahlu sunna wal jamaa, baadhi kama nitazimaliza takriban kama 19 hivi, pale nitakapoishia ni hapo. Baadhi ya tabia ambazo Ahlusunna wal Jamaa inabidi ujipambe nazo, lakini ndo walikuwa hivyo Ahlusunna wal Jamaa. Moja tabia waliokuwa nayo, ikhlasuhum fil ilmi wal amali wal khawfu, ikhlasuhum fil ilmi wal amali, ikhlasuhum katika elimu na katika matendo, utakasifu wa nafsi zao katika upande wa elimu na matendo. Maana wao walikuwa wanasoma kwa ajili ya nani? Ya Allah, na wanatenda kwa ajili ya Allah. Ikhlasuhum, yani walikuwa tabia yao namba moja, walikuwa na ikhlas, wanafanya kila jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani liwe ni dogo liwe ni kubwa, ni kwa ajili ya Allah. Na huu ndo msingi mkubwa. Ukiwa na msingi huu, yani wewe umepasua. Lakini kama una ikhlasi katika utendaji wako, wallahi umeferi, umeferi, umeferi. Ziko dalili nyingi za kuonyesha jambo hilo, ikhlas. Lakini jambo la pili katika hiyo ya kwanza, walikuwa na hofu ya kuogopa ria. Ria, yani ria ni kufanya ili wakuone, kufanya ili wakuone. Na ria ni katika ugonjwa uliojificha, hawezi akakujua mtu. Kwa hiyo ria, katika dua ambayo inabidi uiombe, omba Allah akuepushe na nini? Na ria. Na hii ni katika jambo ambalo, katika mambo ambayo aliyaogopea mwenye Mtume salama katika umma wake ni nini? Ni ria, ambayo ni shiriki ndogo. Na ria inapoingia kwenye matendo inaharibu yale matendo. Yaani umeingia kwenye swala ukasali ili watu wakuone, basi ile swala itafanya nini? Itaharibika. Kwa hiyo tabia yao namba moja ilikuwa ni ikhlasu lillah, kufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili, tabia yao ya pili, asayu ala tarki nifaqi, mapambano yao makubwa ilikuwa ni Allah waepushe na nini? Na unafiki katika utendaji wao. Lakini wa taqlil a'malihim fi uyunihim, taqlil yani kujitahidi matendo yao yani yasionekane kwa watu. Yani maana hao walikuwa na matendo yao ya siri mengi kuliko yale ya dhahiri, yani wanayoyafanya kwa siri yalikuwa ni mengi zaidi kuliko ya dhahiri. Kwa nini? Kwa kujiepusha ria. Qiyamul layl, kama ni sadaka, kama ni vitu vingine. Kwa hiyo walikuwa wao wako hivyo. Wa taqdimu a'mali al-akhirati ala a'mali dunya, walikuwa wao wanatanguliza matendo ya akhira kuliko matendo ya duniani. Yani wao akhira kwao ilikuwa kama aya ndani ya Qur'an, wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Kwa hiyo wanatanguliza akhira katika utendaji wao. Lakini ta'dhim sha'air al-islami, walikuwa wakiheshimu zile alama za Uislamu, lakini na mapenzi yao katika mambo ya kheri, yani mapenzi yao kwenye kheri ilikuwa ni makubwa. Unajua, moja katika alama ya mnafiki, unapoona mtu amefanikisha wewe ukachukia, sawa, ni moja katika unafiki. Lakini jambo la nne, bukauhum ala tafritihim bihaqillah, walikuwa ni wengi wa kulia pale ilipoonekana mambo ya Allah hayaendi vizuri. Ndio maana moja katika sifa waliokuwa nayo, walikuwa hawajiaminishi na yale matendo anayoyafanya kuwa ndo tayari tumetoboa tutaingia peponi. Ndio maana ile aya ndani ya Qur'an, sio sura gani? Nafikiri Surat Al-Mu'minun, nafikiri kwenye aya ya 60 pale Allah anasemaje? Walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Walladhina yu'tuna ma atau, na wale wanaotoa yale ambayo aliyowapa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa qulubuhum wajila, lakini wakati wanafanya hivyo nyoyo zao zinaogopa na kutetemeka, yani pamoja kuwa na imani. Wa annahum ila rabbihim raji'un, na wakiwa na yaqini kuwa kwa Mola wao watarejea. Qalat Aisha, alisema Aisha baada ya kusoma aya hii, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, hao unaowasema alladhina yutuna ma ata wa qulubuhum wajila humu alladhina yashrabuna alkhamra, hivi ni wale wanaokunywa pombe, wayasriquna, na wakaiba. Sawa, yani anamaanisha kuwa wanatoa lakini huku wanafanya maasi. Kwa hiyo wanaogopa yale wanayatoa na kule wanayafanya maasi. Sasa Bi Aisha radhiyallahu anha alidhania ni hilo, akamuuliza ya Rasulullah, humu alladhina yashrabuna alkhamra, ni hawa ambao wanaokunywa pombe, wayasriquna, na wanaiba. Qala Rasulullah, akasema Mtume kumjibu, la ya binta Siddiq, sio hilo makusudio ewe binti Siddiq. Ndo akasema kuwa watu hawa humu alladhina yasumuna, ni wale ambao wanaofunga, wayusalluna, na wanafunga, wanasali, wayatasaddaqun, na wanatoa, walakinnahum, lakini hao wenyewe yakhafuna alla yuqbala minhum, lakini hofu yao wanaogopa alla yuqbala minhum, yawezekana wasikubaliwe matendo yao. Yani pamoja kuwa wanafanya yale matendo na imani, yawezekana wanaogopa matendo yao yasikubaliwe mbele ya Allah. Ndio maana huku wanatoa, lakini wanamwogopa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndo walikuwa wema, yakhafuna alla yuqbala minhum, yani wanaogopa yawezekana yale matendo yao hayatokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndo zilikuwa tabia za Ahlu Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo hawajiaminishi na yale matendo ambayo wanayoyafanya. Akasema ulaika alladhina yusari'una fil khairat, yusari'un, yani wanafanya haraka fil khairati, katika mambo ya khair, wa hum laha sabiqun. Sasa hizi ndo tabia ambazo zilikuwa za Ahlu Sunna wal Jamaa, si ndio maisha? Lakini walikuwa ziyadatu fi tawadhi, walikuwa na tawadhi ya hali ya juu, unyenyekevu. Na tunajua ziko dalili nyingi ambazo zinaonyesha wewe unapomnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala anakuinua daraja, anakuinua daraja. Itakuwa muda umeisha.
Tumebakiwa na dakika 5. Sasa tuingie kwenye maswala.
Si kama kuna sema muda umeisha, tuishie hapo katika hizo ambazo nimezitaja miongoni mwa tabia za Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini kwa nimeandaa 18 lakini tumesoma 5 peke yake. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kuishia hapa.